Okay, mimi nafikiri national team all the time nasema ni timu ya watu wote, sio ya Watanzania wote. Hata wewe ungekuwa unacheza vizuri, una deserve kucheza national team, na tunachagua timu kulingana na performance ya wachezaji. So ukitizama Kapombe kwa mechi tano sita hizi, consistency yake, performance iko juu, sio? That's why he deserve kuja kwenye national team. Kwa hivyo na tumejaribu kuangalia wale wachezaji ambao wanahisi wakacompete kwa wakati huu kwenye performance zao. Nafikiri ndio kitu cha muhimu ambacho unaangalia wakati unachagua national team. So, umezungumzia Hamza. Hamza, yes, tunajua kama injured, lakini bahati nzuri tumezungumza na madokta ya timu ya taifa, madokta ya klabu yao, na anaendelea na personal yeye mwenyewe kwa sababu nafikiri alikuwa na injury ndogo tu, na naamini kwamba alikuwa anafanya mazoezi na anaendelea vizuri. Tutakuwa na muda siku 6 kwa hiyo katika performance atajaribu ku increase performance yake na naamini atakuwa better.
Swali lingine? Kocha, eneo la goalkeeping tumeona kuna umemuongeza Aishi Manula, Mnata. Bila shaka naamini umeongeza kwa sababu umetazama mapungufu kwenye mchezo uliopita. Umeona kitu gani cha ziada kutoka kwao mpaka kuongeza?
Mnata anafanya vizuri. Nafikiri katika makipa ambao wana clean sheet nzuri na yeye yumo mmoja wapo. So he deserve that. Na Aishi tumemwangalia na mwendelezo mzuri. Of course alikuwa hayuko katika kucheza muda mrefu, lakini amerudi na alicheza mechi mbili hizi za CHAN, si ndio? Kwa hivyo performance yake kidogo naona iko vizuri, sio iko vizuri. Tunahitaji experience player katika position hiyo kulinganisha na mechi ambazo zilizopita, na naamini kwamba atakuwa msaada mkubwa kwenye hizi mechi mbili zinazofuata.
Swali lingine? Kuja upande huu.
Kocha, habari?
Safi kabisa.
Naitwa Mbwana Shomari kutokea Star TV. Tuna michezo miwili dhidi ya Ethiopia na Equatorial Guinea. Mmoja tutacheza ugenini, mwingine hapa nyumbani, lakini katika kikosi chako sasa hivi nimeona kama safu ya ushambuliaji umeweka watu wengi zaidi.
Umeona?
Katika safu ya ushambuliaji naona umeita watu wengi zaidi ambao wenye kasi, labda pengine inatafsiri nini katika michezo hii miwili ambayo tunaenda kuicheza?
Okay, so tuna mechi mbili ambao tunahitaji kushinda hizi mechi, sio? Na ili uweze kushinda lazima na strong offensive side. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunatafuta kupata matokeo na tutashambulia kadri ambavyo inawezekana, sio? Kuhakikisha kwamba ili tuweze kwenda AFCON lazima tushinde hizi mechi zetu mbili. So, kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunakuwa na sharpness ya attacking katika ili tuweze kupata matokeo.
Kocha, ukiangalia kundi liko tricky kidogo.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Anaitwa Petro Mzigo, anatokea PMTV. Ukiangalia kundi liko tricky kidogo, alama 4, alama 6 wenzetu walioko mbele, na mchezo dhidi ya Ethiopia unaweza kucheza katika ardhi ya Kongo ambayo ni kama neutral ground. Ukiangalia kikosi kilichoitwa pengine kinaweza kikakidhi kile ambacho Watanzania wanatamani kukiona tukifuzu AFCON kwa mara nyingine tena.
Yeah, simple. Of course, na ndio maana tumeita. Mimi naamini kwamba tuna kikosi kizuri na kinaweza kupata matokeo popote ambapo tunaenda kucheza, sio? Na ndio maana tumeweza kuwaita na naamini kwamba tutafanikiwa.